Mheshimiwa Rais nimpongeze sana na nimshukuru kwa sababu alitenga fedha shilingi bilioni 20 ili kuhakikisha mikoa ya kanda ya Ziwa inaweza kunufaika na rasilimali zilizoko katika Ziwa Victoria. Walikuja watu wa wizarani, tuliunda vikundi vya vijana katika mikoa ya Mwanza, Kagera, Simiyu, Geita na Mara. Vikundi viliundwa vikawa vetted, tukaandika maandiko, maandiko yakaenda wizarani, yakapitiwa, yakafanyiwa vetting, watu wa wizarani wakaja wakatoa mafunzo kwa vijana, na mwisho wa siku ikaja listi ya vikundi ambavyo vimequalify kupata fedha na idadi ya fedha ambayo vikundi hivyo watapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza cha kushangaza, tarehe 13 mwezi wa 6 wamekuja tena watumishi wa wizarani kule Mwanza kuzungumza na vijana, na badala yake wamekuja kutuambia mambo ambayo ni tofauti kabisa na vile tulivyokuwa tumekubaliana. Vikundi hivi vilitakiwa vianze kufuga samaki kwa njia ya vizimba kwenye Ziwa Victoria. Kwenye makubaliano ya mwanzo, vikundi hivi kwenye fedha zile milioni 130 kwa kila kikundi vilitakiwa vipewe vizimba, vilitakiwa vipewe samaki, vilitakiwa vipewe chakula, vilitakiwa vipewe fedha kwa ajili ya kufanya doria na kutunza vile vizimba kwa miezi 8, ili baada ya hapo fedha hizi waweze kuzirejesha. Na fedha hizi zilikuwa zinapitia TADB. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza wamekuja watumishi wa wizara kuja kuwaambia vijana kwamba tofauti na walivyokuwa wamekubaliana kwamba vendors wa hivi vizimba, vendors wa chakula cha samaki, vendors wa vifaranga itakuwa ni makubaliano kati ya vijana na wizara, na fedha ile hawatapewa vijana, itaenda kulipwa kwa wale vendors moja kwa moja, na jambo hilo vijana wamekubali. Changamoto inakuja, watumishi wa wizara wamekuja kuambia vijana kwamba wao wenyewe ndio watakaochagua vendors. Wao ndio watachagua vendors wa vizimba, wao ndio watachagua vendors wa samaki, wao ndio watachagua vendors wa chakula. Lakini experience inatuonesha watu wengi wameshaanza kufuga samaki kwa vizimba na wamefeli. Wamefeli kwa sababu ya uduni wa ubora wa vizimba, wamefeli kwa sababu ya uduni na udumavu wa vifaranga, wamefeli kwa sababu ya chakula kisicho bora. Leo hii watu wa wizara wanakuja kutuambia tutafanya haya kama hamtaki acheni. Je, hii ndiyo lugha ambayo Mama Samia amewatuma kuja kuambia vijana? Hii ndiyo lugha ambayo Mama Samia ametoa bilioni 20 ili vijana waje waambiwe hivyo? Leo hii vipi kuhusu hivi vizimba vikiletwa na havina ubora? Je, vifaranga vikiletwa na vikadumaa au chakula kisicho na ubora? Mikopo hii wanabebesha vijana, wao ndio walipe. Wanalipaje vijana? Tunachotaka ni kwamba makubaliano ya mwanzo yabaki vile vile. Vijana wakae na kujadiliana vendors na wizara, ili wale watakaoridhia ndio wapewe tenda ya kuleta hivyo vitu, ili hata mwisho wa siku hivi vitu vikiwa si bora, vijana waweze kuown makosa yao na kulipa fedha hizi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wamekuja kuambiwa na watumishi wa wizara kwamba hatutalipa tena fedha kwa ajili ya